Naam, tunaendelea na kipindi chetu, kipindi ambacho kinazungumzia mambo ya kuhusu maisha ya ndoa. Wanaume tunatakiwa tuwe na shukurani kwa wake zetu kwa mambo ambayo wanatufanyia, kwa yale makosa ambayo wanatukosea kama binadamu tuwasamehe. Sasa lakini inavyoonekana hivi sasa, wanaume wengi mambo wanayofanyiwa na wake zao, shukurani zao zinakuwa sana sana ni malawama tu. Wema wa mke wake hauoni, eh? Alafu kutia hila katika chakula, vyakula tunavitia hila, eh? Mtu anakuwa na makapu mawili, kapu moja liko safi halina tundu, kapu jingine lina tundu. Lile kapu lenye mambo mazuri ndio lenye tundu, tukiyaweka yanaanguka, lakini kapu lile ambalo ni zima ndio tuweka mambo mabaya. Kwa hiyo kukitokea hata kijitofauti kidogo, tuangalia kapu lenye mambo mazuri hakuna kitu, kapu lenye mambo mabaya basi yamejaa namna hii. Kwa hiyo hili si jambo zuri. Kinachotakiwa sisi tusiwe hivyo, alafu tuache annaqdu fil injab, annaqdu fil injab, yani hila katika kuzaa. Yani ile mtu pia asipopata ule uzazi inakuwa ni balaa. Ndio maana siku hizi nimechunguza wanawake wengi akishaolewa tu anamuomba Mungu haraka sana ampe ujauzito. Ukipita mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tayari mume watu waanza kumbipu, e bwana vipi kaka, vipi, au umetuletea mtu ajaze choo tu hapa. Astaghfirullah alazim, subhanallah. Yani kama vile kaka yake na huyo mke aliyemwoa wao ndio ambao hili swala la uzazi wamelikamata wao. Sasa hapa mume awe ni mume ambaye tu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, ana imani thabiti kabisa ile. Lakini akiwa mume siye, Uislamu wake ni wa kubiganya biganya huu, Uislamu wake ni wa kubiganya biganya, basi hapo patatokea kizaazaa, mtoto wa watu hatopata usingizi, hatolala. Mawifi wanamsema, wakwe wanamsema, na mume mwenyewe ndiyo chumvi ya kolea kabisa pale. Kwa sababu ya nini? Injab. Watu wataka watoto, yeye bado Mungu hajapanga. Anajua masuala ya uzazi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Alafu anayemtaka yuzawijuhum dhukrana wa inatha, yani anamchanganyia wake na waume. Wayajalu liman yashau aqima, anayemtaka anamfanya anakuwa nani? Anakuwa ni tasa. Lakini sasa utamuona mtu anamkosesha usingizi mtoto wa watu kwamba we uzai bwana, kujaza choo tu, mimi nitaoa mke mwingine nini. Wallahi atakula mtu anashindwa kula. Mtoto wa watu anakula chakula kama anakula dongo, kama vile anakula dongo, akipita fanya kulazimisha, akonda tu, akiulizwa nini anasema dunia tu. Kumbe halali. Mume anakoroma, ashampiga maneno mtoto wa watu mabaya, yeye kazi yake nkilio, ende wapi? Ende wapi? Hana pa kwenda. Jamani wanaume, tuwe na tabia nzuri, tusiwe na tabia mbaya. Mambo ya uzazi ni ya Mungu, sio mke. Kwa hiyo tusiwape hila watoto wa watu tukawakosesha usingizi kwa sababu eti hazai. Ni nani asiyetaka mtoto? Wewe mwanamume, kile unavyotaka mtoto umshindi mtoto wa kike. Maana mtoto wa kike hata kama ingewezekana siku ile ile apate ujauzito siku ile ile, kwanza ndio fahari yake. Lakini mambo haya biyadillahi jalla waala subhanahu wa ta'ala, yako mikononi kwa Mwenyezi Mungu jalla waala. Kwa hiyo haya mambo haya si mazuri. Au kuwatia hila watoto wa watu kwa sababu wamefanyaje? Mtoto anazaa labda injabu alwalad almusab bibadhi aluyub alkhulqiyya, mtu anamtia hila, anamtia naqd, matizo, dhaghti, kwa sababu mtoto wa kike amezaa mtoto alwaladu almusab, mtoto ambaye labda ni kiwete, mtoto labda ni albino, mtoto ana tatizo lolote lile, basi pia mvua yote ya kizaazaa inaonekana kwamba mwana huyu wa kike, huyu mke huyu ndio aliyosababisha hivi. Jamani, Uislamu gani huu?
Ni mtu anaswali swala tano, khamsa salawati, anakwenda msikitini, lakini tabia yake ni hii. Na wapo watu mpaka leo hii wapo. Haya ni mambo ya kijahili haya. Wewe umeumuoa mtoto watu uje unanina umtese namna uje umdhalilishe. Yeye jambo la Mungu ile anaweza kaliingilia yeye. Sio vizuri jamani. Ittaqullaha kina baba. Wanaume mcheni Mwenyezi Mungu, wakwe mcheni Mwenyezi Mungu, mawifi mcheni Mwenyezi Mungu. Aja kujaza choo vipi? Maneno gani ya kifedhuli namna hivyo unavyomfanyia mtoto wa watu wewe, na wewe utakuja fanywa hivyo hivyo. Albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut i'mal kama shi'ta i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Naam, wema hauozi, ubaya nao pia hausauliki, hausauliki kabisa. Na mwenye kulipa hafi, Mwenyezi Mungu. Imal ma shi'ta kama tadinu tudanu, fanya utakavyo kama unavyowafanyia wenzako na wewe utakuja kufanyiwa hivyo hivyo. Kama unavyowafanyia wenzako na wewe utakuja kufanyiwa hivyo hivyo. Kaa ulijue hilo, habari ndio hiyo. Kwa hiyo wewe mwanaume, wewe ndio wa kumlinda huyu mtoto wa watu, ndio wa kumwenzi mtoto wa watu. Hakuna wakati ambao mtu anatakiwa kuwa karibu na mkewe zaidi kama mke unapokwenda hospitali hampati mtoto, ukuja ukaambiwa mke wako hana kizazi, waambiwa mke wako hana kizazi. Hapo ndio pa kufanyaje? Ndio pa kuwa karibu naye na kumliwaza na kumfanya ajisikie kwamba alhamdulillah, na kumpa dawa hasa ambayo mke wangu, mimi sina wasiwasi kabisa, ni mipango ya Mungu. Mungu ndo anayejua. Haya ni makadir, wala usiwe na wasiwasi. Alafu vile vile wewe mwanamume lazima ujue kwamba wewe ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni kiumbe nani? Wa Mwenyezi Mungu. Haya unayoyafanya ni kwamba unaingilia nini? Unaingilia mambo ya Allah Jalla waala. Kwa hiyo Mungu anakusubiri, utarudi kwa Mungu. Usimdhalilishe mtoto wa watu kwa sababu ya mambo ya kuzaa. Hapana, usifanye namna hii. Hili ni jambo ambalo halitakikani kwa mwanamume kufanya namna hii. Ni jambo ambalo natakiwa uwe makini nalo sana. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, kipindi kilicho hewani ni kipindi chetu ambacho kinasema utamu wa ndoa. Utamu wa ndoa hauwezi kupatikana ila haya mambo tunayozungumza mpaka yafanywe, yatengenezwe, ndio utamu wa ndoa utakapopatikana. Alafu tunatakiwa tujue wanadamu au nyinyi wanandoa mjue kwamba la yakunu laishu hilwan kullaha, maisha hayawezi yakawa ni tamu siku zote. Maisha hayawezi yakawa ni tamu siku zote. Innama laishu suhulu wa huzun, maisha leo raha, kesho dhiki. Ndivyo alivyo. Weza ukaoa mke basi mara moja tu mambo akawa safi, naweza ukaoa mke ukakawe ikawa mambo sio safi. Yote haya yanatakiwa tuyabebe, makadir lazima tuyabebe. Sharuhu wa khairuhu au khairuhu wa sharruhu, litakalo kufurahisha na litakalo kuudhi, yote ni makadiri, yafurahie. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, mwanamume wewe unatakiwa uwe na tabia nzuri, uwe na tabia nzuri ili upate kuishi na mke wako vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, yani mkamilifu wa waumini kwa imani ni yule mwenye tabia nzuri kwao. Yani mtu ili iwe imani yake imekamilika kweli kweli ni yule ambaye ana tabia nzuri. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, wabora wenu ni wale wabora wenu kwa wake zao. Hawawanyanyasi kwa sababu hajapata ujauzito, hamnyanyasi kwa sababu amekosea kidogo kupika akaongeza chumvi, hamnyanyasi kwa sababu amekosea kitu kidogo tu. Hapana, yeye akikosea basi ajua jambo la kawaida. Kuhusu mtoto amechelewa kupata ujauzito, ajua haya ni mambo ambayo yako nje ya nini, yako nje ya uwezo wa mke wangu, hata mimi mwenyewe sina uwezo wa kufanya hivyo. Na ukiangalia sana, anayeangaliwa sana ni huyo mume, Ni huyo mume, mume ndio anayepanda. Kwa hiyo kama zile mbegu pale hazikufanya kazi, wamlaumu mwanamke wa nini? Na kama mwanamke kweli ndio hivyo ni akima, si Mungu ameshaileta kwenye Qur'ani? Tatizo ni nini? Cha msingi ni kukaa na wanawake vizuri, wala tusilete matatizo. Kwa hiyo unatakiwa uwe ni bora katika nini? Katika wake zako au katika mke wako. Na ubora wako utaupata ukiwa na nini? Ukiwa na tabia nzuri. Wewe utakuwa imani yako ni safi, na hapa ndipo utakuwa pia umemwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ni mbora kwa wake zake. Ana wake wengi, lakini hakuna hata siku moja ambayo ulisikia amempiga kichwa mkewe, amempiga teke mke wake. Lakini wewe mke mmoja tu, lakini matatizo kibao, matatizo chungu mbovu. Kwa nini? Jamani, tunarudi kule kule, na huu ndio ujumbe wangu, ndio kauli mbiu yangu: elimu kwanza kabla ya ndoa. Elimu kwanza kabla ya ndoa. Kama tutaingia kwenye ndoa bila kuwa na mambo haya tukayajua kwanza, ndio tutanyanyasana. Mashekhe, waalimu, wito wangu kwenu jamani, ndoa zinaharibika, ndoa hazidumu, watu wanadhalilishana katika ndoa. Tatizo ni nini? Ni adam alilm, watu hawana elimu. Elimu ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana katika maisha ya ndoa. Zifunguliwe darsa za kuweka semina za ndoa, zifunguliwe darsa za kuwafundisha mabinti elimu ya ndoa, za kuwafundisha vijana elimu za ndoa. Masemina yafanywe. Matajiri ambao mna uwezo, lazima mdhamini hivi vitu, mvidhamini hivi vitu ili mambo yapate kuwa mazuri katika ndoa. Wajukuu zako watakuwemo humo, watoto wako watakuwemo humo, wajomba zako watakuwemo humo. Waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wanawake kwa wema. Elimu kwanza kabla ya ndoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa astaudiukumullah.